Yeah, katuongoza vijana, katuimarisha vijana, katuwekea wizara moja ambayo ni wizara pana, katuwekea mwanamke shupavu, Mama Tabia, mwanamke mchapa kazi kama Mama Samia, na wengine wote ambao tusiogope magumu, tunataka kusimama daima kwa nyuma, tunataka kwenda mbele hata daima kwa nyuma, wanawake na maendeleo kama Mama Fatima. Na hivi ndio ambalo mkombozi natoa, kupiga beki na snob maisha natoa. Yeah. Vijana nguvu kazi na Kiswahili nataka, akila tafika mbele na shukrani nataka. Vitu vitatu nakupa inabidi zingatia. Cha kwanza ndoto. Ndoto sio ile unayoiota usingizini ukiamka imekwisha, ni ile iliyokurusha usingizi ukabakia kukesha. Haifai kuwekwa akilini, iwekwe kwenye kila nafsi ili ipate nafasi. Ndoto ni zako, kuzitimiza lazima usote, na ajira ni vazi, lazima ulivae ndipo utoke. Ndoto nyingi zipo ardhini, watu wamezikwa nazo, wewe zibadilishe kuwa ajira, zikupe na uendeleze. Ndoto yako ni siri yako, sio kila mtu aipende. Kuna mawazo mengine ni makamasi, so inabidi uyapenge. Ndoto ni yako, so
Cha pili ni kujituma, okay? Sawa eh? Ili taifa liendelee linahitaji elimu bora, na ili elimu ikue inahitaji elimu bora. Riziki Mola ndo mpangaji, wenzako juhudi tu, hivyo yeye ndo mtoaji, ongeza maombi juu. Ukipata usijione mwamba mwenzio ukamfanya mkiwa, huwezi funga yake kamba, tamfika tu wake njiwa. Na waliokosa leo subra ndo inahitajiwa, maana hakuna kizuri cha urahisi atakiwe cha kurithiwa. Kazana, pambana, tanguliza kwanza nia, fikra pana, unda dhana, amini utatusua. Mafanikio si easy tu, yanakwenda na hatua. Kwipi nyingi utarusha, utakosa, mwisho tunda unaangua. Kipenda unachofanya kiwe chema, unajua leo ikaja nilipo mbele na hili nalitambua. Cha tatu, jitume na usikatishwe tamaa, na pia usiogope kufeli. Maisha ni safari na njia ngumu lazima upite. Jifundishe kuwa ngangari ili mwisho ufike. Jinoe kiumahiri kwenye vikwazo, usisite. Kamba ya mafanikio daima kwako ivute. Kuna nyakati utaishiwa nguvu, ila spidi ikokote, na kuna muda utaanguka chini puu, jitahidi ujokote. Asali ishaamua kujikuna, usiogope nyuki wakung'ate. Kata kata zote, ila tamaa usikate.
Asante, asante sana. Tupe mistari miwili ya mwisho, Abdulkadir. Haya, ya hekima miwili ya mwisho.
Mchana kidogo sio?
Vijana, mistari mitatu.
Okay, nimeambiwa nikuchane MC, muda uliokupa ni mdogo. Nataka nikuchane sasa ngoja sana kwa kidogo. Lakini hapana, mimi nipata nini? Nipe lifti nichane, mimi nipe masaa mawili. Lakini hapana, asante kabisa leo na hivi ndio ambavyo stage yote na kumwachia mume wake asijenuna akaja kupigwa kabisa. Naitwa Babu, jina halisi Abdul Kadiri, naogopeka kila mtaa kama mbuzi wa Albadiri. Wana nyota kibovu, sio mafuta ni mistari, wanakopa pavingone hunyoshwa potea mbali. Na kichuna lege nisije kuwekwa pingu, natokea Chumbuni kwa Osmaili kunakotibiwa kipindupindu.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.